Futa Machozi ni kipindi kinachokuletea msaada wa tatizo lako. Sikiliza kipindi cha Futa Machozi kila siku saa 2:30 usiku. Usikose. Neno la Mungu linasema naye atafuta kila chozi katika macho yako.
Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi wa 12. Tunaelekea katika Ijumaa tarehe 13 ambapo tutakuwa na ibada kuu kabisa ya kwenda kugeuza laana iwe baraka katika maisha yako. Hebu ungana nami. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Katika safari hii ya Futa Machozi nitakwenda kukuelezea kile ambacho tutakwenda kukifanya Ijumaa hii tarehe 13 katika ibada zetu zote. Hebu naomba sasa hivi usikilize, utazame pale tunapopatikana, usikilize pia na ushuhuda. Sikiliza ushuhuda wa huyu mtu, jinsi ambavyo mjukuu wake alivyokuwa anateseka na matatizo, na baada ya kutumia imani na baada ya kuomba, ona Mungu alivyogeuza hali yake, ona Mungu alivyobadilisha hali yake. Sikiliza alafu tutarejea.
Mungu ametenda. La kwanza, mjukuu wangu alikuwa anaumwa hawezi hata, lakini mpaka sasa hivi.
Alikuwa anasumbuliwa nini mjukuu?
Mjukuu alikuwa anasumbuliwa na TB, maradhi chungu mpaka ugonjwa kuzuga akili, mpaka moyo, vitu vyote huko Muhimbili vilipatikana hivyo, akawa hawezekani kwa kitu chochote.
Yaani kama ni mtu ambaye kachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa, alafu hawezi kutembea, hawezi kitu chochote kile. Kula kwenye mpaka umlishe hivi. Lakini nashukuru kwa nguvu zenu ina pasta mwanangu, mjukuu wangu mzima sasa hivi anafanya mambo yake, Kapona.
Kapona.
Na hivi ana maana alikuwa na mtoto mchanga mwanzo kupata ugonjwa, alikuwa na mtoto, kuzaa mtoto na mwenyewe ndio akatenguka kwa kila jambo. Sasa hivi mzima anamhudumia mtoto wake huko kwa mama yake.
Makofi kwa Yesu jamani. Amina mama. Makofi kwa Yesu. Kuna mwingine ana ushuhuda? Na Ijumaa maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Haya, asante. Kwa hiyo umetoka kusikiliza ushuhuda na umetazama pale tunapopatikana. Sasa ninataka nikwambie kwamba Ijumaa hii tutakuwa na haya maombi kwa wewe ambaye unasema unapitia hili tatizo maishani mwako. Pengine unajiona kwamba ndo tayari umeshafika mwisho na haujui kitu gani cha kufanya. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo kwenye kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10. Biblia inasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa hiyo tunaona mtu huyu mwanzoni tayari alikuwa kashajikatia tamaa. Mke wake alimwambia ni bora mkufuru Mungu ufe, kwa sababu tayari alikuwa kashapoteza kila kitu alichokuwa nacho, lakini kwa sababu aliweka imani yake kwa Mungu, aliweka tumaini lake kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona mwisho wa mtu huyu, Mungu aligeuza mateso yakawa baraka. Mungu akamrudishia mara mbili ya vile alivyovipoteza. Kwa hiyo tunawaita watu Ijumaa hii, kwako wewe ambao unasema Madaktari wameshakupa neno la mwisho kwamba hautamaliza mwaka, kwamba pengine utaishi miaka michache kwa sababu ya ugonjwa uliokuwa nao. Pengine hapo ulipo unakaribia kufukuzwa kwenye nyumba uliokuwepo kwa sababu huwezi kulipa kodi. Pengine tayari kuna notice imeshatoka ofisini kwamba kuna wafanyakazi watakwenda kupunguzwa na jina lako lipo na wewe umeshapewa hiyo taarifa. Pengine hapo ulipo unakaribia kupelekwa mahakamani, unakaribia kupelekwa polisi kufungwa. Kwa hiyo pengine kuna hili tatizo ambalo liko hapo. Kwa hiyo Ijumaa hii itakuwa ni siku ambayo tutakwenda kubadilisha. Kwa hiyo badala ya kuwa matatizo itakuwa ni baraka kwako, badala ya kuwa laana itakuwa ni baraka kwako. Kwa hiyo tunakukaribisha Ijumaa hii. Tutakuwa na ibada ya saa 12 asubuhi, ibada ya saa 4, ibada ya saa 6 mchana, ibada ya saa 9 alasiri na ibada kuu itakuwa ni saa 12 jioni. Kwa hiyo wachungaji wote tutakuwepo, mashemasi wote watakuwepo kanisani kwa ajili ya kwenda kukuombea ili Mungu apate kugeuza hilo tatizo lako liweze kuwa baraka. Badala ya kilio iwe furaha, badala ya kilio iwe kicheko. Kwa hiyo tukutane Jumapili, Ijumaa, ambapo tutakwenda kuwa na ya maombi na Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ningependa tena utazame pale tunapopatikana, maana maombi haya yatakuwa ni katika makanisa yetu yote. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Tukutane kesho Jumatano.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.